Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. E bwana, tupo na Paula Kajala. Paula bana, kiukweli sasa hivi naweza nikasema kwa upande wangu nikimtoa Hamisa Mobetto kwa wanawake ambao wanavaa vizuri, basi Paula anamweka namba 2 na namba 3 anaenda kwa Faima mtoto wa Rayvanny, mali iliyokuwa mpenzi mwenzie na Rayvanny, si ex mam, baby mama yake na Rayvanny. Umeona, kwa sababu sasa hivi Paula bana kamekuwa kamoto sana. Sasa watu wanakuwa wanasema kwamba Paula, Rayvanny hatokuacha na wewe, kwa sababu inasemekana Faima, sababu mojawapo ambayo ilisababisha Rayvanny wakaanza kukosana kwa sana hapa na pale ilikuwa ni kwamba pesa nyingi za photoshoot. Umeona kwamba inafikia point mwanamke anaomba milioni 2 kwenda kupiga picha, kitu ambacho sio kikweli. Yani ukiangalia milioni 2 kwenda kupiga picha, mambo ya photoshoot vitu kama vile. Kwa Rayvanny ilikuwa ni changamoto. Sasa watu wanakuwa wanasema kwamba Paula, angalia na usije ukaachwa na Rayvanny kwa sababu nawe pia umekuwa ni mtu wa photoshoot sana, mtu ambaye anapenda mapicha picha sana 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 sana. Lakini sasa inategemeana, huenda Faima yeye alikuwa anaomba labda milioni 2, basi Paula akawa anaomba 100,000 au 200,000. Kwa kutoka kwenye gap la milioni 2 mpaka 200,000 au 100,000, basi inakuwa ni hela nyingi sana. Kwa hiyo yeye anaweza kadumu kwa sababu kiwango cha pesa anachokihitaji ni kidogo, kwa sababu kama Rayvanny aliwahi kuongea mwenyewe kwenye media na anasema kwamba mwanamke anaomba pesa nyingi kwa ajili ya photoshoot. Kwa hiyo Paula anaingia kwenye mahusiano, anajua mpenzi wangu hapendi kuomba pesa nyingi kwa ajili ya photoshoot, kwa lazima niwe makini. Labda kama atakuwa ikifikia sa point Paula akamchoka Rayvanny, itabidi aanze kuomba pesa mingi. Anaomba mizinga kwamba naomba milioni 6 za kwenda photoshoot, naomba milioni 10 nikapige picha, naomba milioni 30. Hapo ukiona hivyo basi itakuwa amemchoka, anataka achane naye, kwa sababu Rayvanny hapendi kuomba pesa nyingi kwa ajili ya kupiga picha. Kuna vitu vya muhimu sana vya kufanya. Unajua madada sometimes wanashindwa, wanajifilishaga wenyewe katika maisha. Unajua unamkosea mwanaume wewe mwenyewe, wewe unasema, ndio maana unasema kwamba mwanamke mjinga ataivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, kwa sababu kuna vitu vya muhimu sana vya kufanya, kuna vitu vingi sana vya muhimu vya kufanya zaidi ya kupiga picha hizo, kwa sababu unaomba milioni 2 ukapige picha, wakati ungempa hata wazo zuri mume wako kwamba mpenzi wangu, kwa nini unahitaji hela hii na hii nifanye kitu fulani, au unahitaji pesa hii nimpelekee mdogo wangu afanye kitu fulani, au unahitaji pesa hii tufanye hiki na hiki. Kidogo mwanaume anakuwa kwamba huyu mwanamke ana akili, huyu mwanamke ana future maendeleo, huyu mwanamke anafikiria vizuri. Sasa unaomba milioni 2 kweli za picha, ukapige picha, what next baada ya kupiga picha? Kwamba umepiga picha, umepost Instagram, umepost wapi, and then what? Na kinachofuata ni kipi sasa? Kwamba umeshapiga picha hivyo, kinachofuata ni nini? Yani umepiga picha zinakulipa hizo picha na kwa hamna. Kwa hiyo sometimes wanawake tubadilike, badilikeni, badilikeni kweli, sio mimi jamani, badilikeni nyinyi wanawake. Sasa Paula amekuja kuposti picha kama tatu hapa hivi akiwa amependeza sana kikweli. Mdada huyu yuko moto sana kikweli. Akasema akaja ameandika jumbe tatu kwa sababu, lakini yeye kikawaida yake huwa sio mtu wa kufungulia comments. Ni mtu ambaye comment waga anafungia mara nyingi sana. Posti ya kwanza amesema kwamba, amekuja akasema kwamba perfectly imperfect love. Unaona, anasema perfectly imperfect love. Alafu ujumbe wa pili akasema kwamba, akaja akasema kwamba even the leaves fall for you, kwamba hata majani hata matawi yanaweza yakaanguka kwa ajili ya kwako. Yani manake atakuwa anamwambia mtu labda kwamba kama nimefall for you, nimefall kwako, nimekupenda wewe, anasema even the leaves fall for you. Of course mtoto ni mzuri bana, ise tuacheni utani jamani. Unafiki tuweke pembeni, haka toto ni kazuri hata kama ni maphotoshoot, lakini pia photoshoot zinaenda kwa mtu ambaye kidogo sura ipo nini kidogo, sio photoshoot msingizie photoshoot alafu sura yako yenyewe ni personal, unaona. Kwa hapa katoto nikasema kwamba muonekano kanao na kana muonekano wa kistar, muonekano wa kisanii. Picha ya tatu akaja kaandika kwamba yours true love, kwamba yours true love, unaona kwamba yani yeye ni wa huyu anayemiliki, umeona. Kwa maana yake bana anayemiliki ambao watu wanasema ni Rayvanny, tulio wengi tunasema ni Rayvanny. Kiukweli anafaidi sana, mtoto yuko vizuri. Mtoto yuko vizuri, mashallah, tunasema sisi kabarikiwa. Mtoto kanyoka, mtoto msafi bana, hata kama ni photoshoot kanyoka bana. Mtoto yuko vizuri sana. Kwa wale ambao wamesoma na Paula bana, asivyo wanamuona tu hivi kwanza. Hata Paula anaweza kumwambia Paula, nakumbuka mimi niko gani nakusaidia kusoma maswali, anasema hata sikukumbuki. Sina kumbukumbu vizuri kama tulia kusoma mimi na wewe. Kwa hiyo simu nakuwa mnamwangalia kwa sababu yeye ni next level. Yupo next level, yani yupo stage nyingine.
Ambayo Next Level pia ni record label, ni jina ya record label ya mpenzi wake ambaye ni Rayvanny Vanny Boy. Kwa sasa hivi kashapiga hatua. Utasema kwamba tulisoma wote shule ya msingi, unakumbuka? Sikumbuki vizuri. Tulikuwa wote, unakumbuka kipindi chetu tumepewa adhabu na sikumbuki. Kwa sasa hivi huyu sio level zenu, inabidi mkubali tu mseme kwamba Paula ameshatuacha. Na ndio hivyo kwenye maisha bana, mweze mkawa the same, mweze mkafanana wote. Ipo yule ambaye unamuona kwamba huyu hapa, huyu anaishi yoyote, ipo siku atatoboa na atawaacha nyie. Unaona, ndio maisha yalivyo kikweli. Mtu anatoboa maisha, mlikuwa mnasoma wote, mnasema da, sasa huyu kaniacha kabisa, wakati kwani tulikuwa tunapiga wote shule yani, lakini sasa hivi ndo kashapiga hatua hivyo, kashanua hadi na ndinga, kashafanya hiki na hiki na hiki. Ndio hivyo maisha yalivyo. Paula kwa hata wale ambao wamesoma nao, yeye kuwa tu karibu na kina Rayvanny, kuwa na karibu na kina Diamond, kwa sababu kina Harmonize hivyo. Yaani kujua tu na mastaa kiasi hicho, basi hata kama akisema kwamba aanze kufanya biashara fulani, tayari na jina, tofauti na yule ambaye hana jina. Umeona? Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba yeye huyu hapa ameshatoboa kimaisha, kishatoka. Yaani jina tu siku hizi unachoangalia ni brand. Kwamba mtu anaenda kununua bidhaa kwa mtu fulani ambaye anajulikana, unaenda kununua kwa mtu fulani ambaye anajulikana. Ni tofauti na sisi ambao kidogo tu bado tuko maroki. Ni vigumu, utatumia nguvu nyingi sana kuweza kujibrand, lakini hapa ameshajibrand tayari. Ndio maana hata pia umeweza kuona sasa, mwanangu tumekuwa star, mwanangu ameshakuwa star, mimi pia ni star. Inabidi tuje na kipindi chetu ambacho tutakuwa tunakurusha kwenye TV cha maisha yetu halisi, ambao watu watajifunza, wataona, wataenjoy vitu kama vile. Wameamua kutumia fursa hiyo kuweza kupiga pesa. Wako vizuri sana, kwa sababu ndio maana Diva kuna kipindi fulani leo kusema kwamba wewe mtoto bado mdogo sana, lakini una force umaarufu, unataka kuishi maisha kama ya watu wa nje. Unaona, kwa nini usitumie hilo jina lako lonalo kwa ajili ya kupata pesa? Na wao pia wameweza kuona kwamba target nzuri ya wao kupata pesa ni kuanzisha reality show ambayo itakuwa inaruka kwenye TV, watu watakuwa wanafuatilia, watakuwa wanapata pesa. Kwa hiyo wametumia umaarufu wao kuweza kuingiza pesa, sio wanatumia umaarufu upo tu. Kwa mfano kama Paula sasa hivi ni maarufu sawa, anajulikana, lakini katika engo ipi? Ukiniambia Paula ni nani, mimi nitasema tu ni mtoto wa Kajala. Hana fani yoyote ambayo nikasema nikamuelezea labda ni video vixen au ni mwigizaji au nani. Ukiniambia tu Paula anasema ni mtoto wa Kajala, hana fani yoyote. Lakini sasa hivi kama ataanza kuigiza, basi tunasema kwamba hawa si Paula ana issue fulani ambayo inamuingizia pesa. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe kwenye channel yetu ya 2gether Online, unaweza kusubscribe kwa kugusa neno subscribe, alafu baadaye itatokea kengele, pia kengele hiyo iguse mara moja, ili kuweza kujipatia taarifa zote au notification zote zinakuwa zinaingia kwa wakati tutapokuwa tunaposti kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.